لمين العيد؟ وللي صلى العيد بمسجد بالتكبير بصوته يغرد، للي صلى العيد بمسجد بالتكبير بصوته يغرد، سبح وهلل ما بيتملل، سبح وهلل ما بيتملل، وبيستاهل انه يعيد. لمين العيد؟
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV, karibu sana. Tupo katika masiku ya sikukuu, sikukuu ya Eid, tunasherehekea Eid. Kama kawaida katika masiku haya sisi tunakuwa na vipindi tukielezea masala mbalimbali kuhusiana na Eid. Na katika kipindi hiki tunataka kuangazia zile sikukuu za Eid za miaka hiyo ya nyuma ilivyokuwa. Tuko na wazee wetu, tutajadiliana mambo mawili matatu kuangalia wao walikuwa wanasherehekea vipi, halikadhalika pia kupata maoni yao, kutushauri sisi tuweze kusherehekea vipi, lakini pia kutuambia mambo mazuri ambayo sisi tunayafanya. Haina maana kwamba vijana wa sasa wanaoyafanya yote ni mabaya. Kuna mazuri ambayo yanafanywa hivi sasa wao hawakuyafanya kipindi hiko kilichopita. Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdose, ndio mtangazaji wa kinara kwa siku hii ya leo. Niko na mgeni wangu, nimpe muda wa kuweza kujitambulisha yeye ni nani na atuambie basi amekulia maeneo gani, ili kwa wale wazee wenzake ambao wanamfahamu waweze kupata ile moment ya kipindi hiko ilikuwa vipi maeneo hayo, na kama itapendeza pia tutampa nafasi ya kutoa salamu zake zaidi pale mwisho wa kipindi hiki. Karibu sana mtazamaji, na tumpe nafasi mgeni wetu ili aweze kumfahamu na kupata story jinsi wao walivyokuwa wakisherehekea sikukuu ya Eid. Karibu sana mzee wangu.
Asante sana, asante sana, nashukuru kwa kupata nafasi hii kuweza kuongea na watangazaji hapa na kujua machache kuhusu mimi na sikukuu zetu za zamani.
Awali ya yote kwanza tukufahamu mzee wetu, majina yako kamili ni nani, na kama kuna jina lile la utani maarufu la mtaani pale lipo.
Mimi bwana naitwa Saidi Salum Chuma Mkwangwa Sale au Mkwangwa Sale, wengine wanaita chuma cha mkoloni.
Mkwangwasale. Hatari. Kwa nini chuma cha mkoloni?
Asema vyuma vingi vimepata kutu, lakini bado kiko sawa sawa.
Uko imara.
Kwa hiyo vyuma vya zamani vilikuwa vinashiba matilio. Vitu vya zamani vilikuwa vinashiba matilio tofauti na vitu vya sasa hivi inakuwa kama siklepa fulani za kokota kota na kwa ziko sawa. Kwa hiyo
Mwaka tukishaanza kugoroka na kifai.
kidogo yani kifukiwa katika mchanga kidogo kinakuwa chuma kimeoza.
Naam.
Lakini
Hayo ndo majina yako kamili, aka Chuma cha Mkoloni.
Saidi Salum Chuma.
Ni mwenyeji wapi?
Mimi mwenyeji nimezaliwa Buguruni, nimekulia Buguruni, nimesomea Ilala Boma shule ya msingi na shughuli zangu zingine kwa Kariakoo, lakini mwenyeji wa wilaya Ilala haswa. Inga Buguruni Madenge, Buguruni Malapa, Buguruni yote.
Buguruni sehemu gani pale mitaa gani?
Wakati huo sisi tulikuwa wadogo, ile Buguruni yote tunaichanganya. Kwa Buguruni ndio mtu wa Vingunguti, ndio mtu wa Ilala, ndio mtu wa Bungoni, yote sawa. Na kwa yani eneo madogo tukisema ta, yani jambo ikitokea Bungoni dakika mbili tumshafika wakati huo miaka hiyo.
Nilishafika.
Ikitokea Vingunguti, mambo wakati huo hamna simu, tunaweza kusema jamaa anakuja bana huko Vingunguti huko kamatwa mwizi kapigwa moto. Basi mkipata habari tu dakika mbili tu tayari wakati huo yani. Kwa hiyo mji wote ulikuwa kama tumeukava. Kwa hiyo Buguruni, Vingunguti ilikuwa mdogo wakati huo, mdogo na mdogo, na matukio yake kwa siku wakati huo kupeana habari tu bwana, hivi jambo fulani limetokea, basi mara moja mmefika.
Mji ulikuwa mdogo.
Kwa hiyo
Kwa hiyo mtu wa Malapa anaenda msibani Vingunguti,
anaenda msibani Vingunguti na anaweza kamaliza kutoka Vingunguti akaenda msibani Kipawa, akitoka hapo akarudi tena Kariakoo, shughuli zake akafanya kawaida. Kwa hiyo mji kwa japo usafiri wa tabu nini, hamna simu, lakini watu waliokaa ule mji ukaonekana mdogo enzi hizo.
mambo yameenda vizuri.
Basi jambo lilikuwa hivyo.
Ni miaka gani hiyo? Maana watu waweze kupata picha nzuri.
Hiyo bwana kuanzia miaka 73, 72, mpaka miaka 90 mji bado mdogo.
Miaka 90.
Mji bado mdogo, yani mtu Segerea, si Mbagala, wapi mnaenda tu na miguu. Mnasoma madrasa na kutumeni mwalimu, nendeni Mbagala mkalete kuni. Mnaenda. Mnaenda na mnaleta.
Unatoka Buguruni mpaka Mbagala kwa mguu kutafuta kuni.
Yani Buguruni mpaka Mbagala kwa miguu watu wanaenda. Na wanaleta vitu, mwalimu akawatumeni. Yani nataka chukue nendeni sehemu fulani kuna maulidi ya tunaita siku na wakati huo tunaita ziara. Kuna ziara. Basi mnaenda. Mnaenda kwenye maulidi Mbagala, mnatembea tu. Mnaenda Mwenge mnatembea tu.
Buguruni mpaka Mwenge.
Mnaenda kwenye ziara na mnarudi. Asubuhi mnarudi. Basi mambo kwa mnaenda tu, usafiri sio mwingi sana. Ni sehemu mnaenda tu Na mna dakika ngapi msharudi, na asubuhi mmeenda jana usiku mmeenda saa 3 mmekutana, mmeenda kwenye ziara huko si Sinza wapi Kinondoni, na usiku huo mmerudi, na asubuhi watu wanaendelea mambo yao, kama watu wa shule, kama mambo gani wanaendelea.
Dakika mbili msharudi.
Kwa hiyo tulikaa.
Turudi sasa katika maudhui yetu, tunataka kuangalia sikukuu za Idi zilivyokuwa enzi zenu. Hii labda utupe Idi kwako wakati imechanganya kabisa, ilikuwa ni mwaka gani?
Idi sasa imechanganya.
Unaifahamu kwamba yes, mimi nasherehekea sikukuu ya Idi, ilikuwa mwaka gani?
Mimi nimezaliwa 65, kwa hiyo mwaka wa 70 na miaka 5 ilishachanganya, ushajua Idi nini unafanya nini. Wazee wetu wakati walikuwa na tabia moja nzuri sana, lazima achukue watoto wake wote aende nao msikitini. Siku hizi bahati mbaya wazazi hawana habari na watoto siku ya Idi, watoto kivyao na baba kivyao. Lakini sisi asubuhi siku ya Idi, yani mnajua kesho tuko na baba, iwe isiwe, mnaenda na mnarudi, sio baba tunaenda naye, na mnarudi mnapata chai moja ya nguvu. Basi najua yeye kuna baba kutwa nzima, na mchana mnajua kabisa wali wa nazi, mambo wakati pilau pilau sio sana, wali wa nazi na kuku, mnapiga wali wenu wa nazi na kuku, baba anakuongozeni na mzazi anakuongozeni. Kwa wazazi kwanza, kitu cha zamani kwanza, wazazi siku hizi wamejisahau. Ndio kundi letu sasa hivi tumekuwa wazazi tumejisahau.
Wazazi wenyewe ndio kina nyinyi sasa na kina sisi hapa.
Zamani mzazi lazima siku ya Idi akumbuke mtoto asubuhi aende kusali Idi, awashike mikono, mnaswali Idi. Kwa anawazoesha kuswali, anazoesha kuona jamii, na ndio amepata kanzu nzuri mpya, basi asubuhi watoto wanaenda na kundi la msikitini.
Na kuswali mlikuwa mnaelekea wapi?
Na
Uwanjani, msikiti?
kuswali mara nyingi tulikuwa misikitini wakati huo. Kuswali kwa misikitini, msikiti wa jirani au msikiti wa mbali kidogo, lakini almuhimu kwamba wazazi wote wanatoka na watoto asubuhi, na mama na anatoka pia kwenye misikiti.
Na pale Buguruni msikiti gani mlikuwa mnaenda?
Kwa hiyo Buguruni pale misikiti ilikuwa msikiti mmoja watu wa mitungi pale ulikuwepo, na Makukula, na misikiti mingi ile ya zamani zamani ilikuwepo, na wakati hajatengenezwa tengenezwa ile ya kizamani, akiwa watu wako wanajaa, na ukienda tukikutana pale watoto basi mtindo mmoja, na hamna fujo. Watoto wa zamani walikuwa na nidhamu. Sasa hivi ukienda sasa hivi fujo tupu, fujo tupu kweli kweli.
Mkiwepo mmekaa vizuri, mmetulia,
Kwa hiyo mkiweka na wazazi wanakuchukueni, mmekaa mnaenda kwenye Idi, mkisha swali Idi mnasikiza hotuba pale, na mnasikiza mwote fujo, muondoke mpaka hotuba zimeisha. Toka hapo mzazi anakuchukueni mpaka nyumbani. Yaani siku ya furaha sana. Au labda sijui kutokana na hizi Idi, maana mara nyingi wakaangalia naangalia umri. Umri fulani, yani umri fulani ukifika unaifurahia Idi sana. Lakini umri fulani wakati labda una na watu sasa hivi wanaona Idi wanaona kama vile imepungua ile kasi yake kwa ukifika umri fulani. Kwa sababu nini? Mara nyingi watu hawashirikishi watoto. Siku hizi wazazi hawashirikishi watoto. Lakini kama utaamua kweli kesho Idi na watoto wangu, ile Idi kila siku utakuwa unaona kama mpya.
itakuwa nzuri.
Itakuwa nzuri. Lakini kama unajua kesho mimi kesho naenda katika mishughuliko yangu, wewe mama utakaa na watoto utajua nafanyaje, asubuhi mtafanyaje, wewe Idi kila siku utaona kwako kama vile kila umri unavyoenda unaona kwako inapungua tu. Inapungua ile ladha kila siku. Lakini wale watoto kila siku wanataka kujifunza kitu kipya kutoka kwako. Yaani asubuhi wanakuwa watoto sisi wa zamani, asubuhi unafikiria kesho baba anatuongoza kwenda kuswali Idi, baba atakuwa na sisi.
Baba atakuwa na sisi.
Mpaka wenzako naambia baba kesho tunaye, baba kesho tupe katika Idi, mama kesho anatupeleka katika Idi, au kaka mkubwa kesho anatupeleka katika Idi, na kaka zenu wakubwa wanatupeleka katika Idi. Kwa hiyo inakuwa shamra shamra, na yule kaka mkubwa pia yule, ile Idi haimtoki kichwani, anasema kesho mimi nina jukumu fulani. Lakini sasa hivi bwana, watoto wa siku hizi, baba, wazazi, nani hawana habari, kila mtu kivyake.
Au kwa sasa hivi shughuli zimekuwa nyingi, baba asubuhi anaenda kufungua duka,
Kwa hiyo hapana, familia hizi mara zinaendelea kukua. Baba hataki na shughuli zake. Hata wazazi zamani walikuwa na shughuli zao, lakini wanakuwa wanajua ile siku muhimu inatokea kwa mwaka labda mara moja. Walikuwa wanaipa nafasi, wanaipa nafasi kweli kweli.
lazima adundulize hela kwa ajili
Kaka mkubwa, dada mkubwa pia ananipa nafasi, sema bwana mimi kesho, baba anambia mimi kesho sipo. Lakini dada wewe, ndio mfano kama dada Mayasa wewe, dada Ahmed au kaka Ahmedi, kesho na wadogo zako.
wakatembea hawa na warudi,
Wakatembea wapeleke msikitini asubuhi, asubuhi wakoge, wavae vizuri, wapake mafuta, wakoge na arudi. Na mchana kweli pale mchezi mbali mnazingia wali.
kuna nukia pia
Unali mnanukia kweli pia na watu na kila sehemu. Yani siku inakuwa siku badi, siku ya furaha. Ukisikiza nyimbo nyimbo zile furaha.
nyumbani Panasonic lazima iwekwe betri siku hiyo.
Yani siku imechangamka, mnawekwa beti, mnawekwa nini, yani mama mwenyewe anakuwa amejipamba kanga mpya nini, yani baba mwenyewe anafurahi, leo niko na mzee mwenzangu. Kila mtu kwake anakuwa furaha. Lakini siku hizi sasa hapo, yani anaweza ile siku ya Idi yenyewe akaanza magomvi usiku mpaka mchana wake, ikawa yani hakuna yani tafulani, basi siku inaweza kawa ngumu.
Tafurani.
Na wali unapikwa pale mchana, watu wanakula. Baada ya hapo sasa baba anachukua familia yake, ingawa kuko na mambo fulani ya kijahilia jahilia, unaweza kukuta katika Idi kule magoma magoma ya kienyeji vitu gani kumechangamka kweli kweli, lakini familia inaenda pamoja na inarudi pamoja. Baada ya baba kupelekeni au baba siku kama jioni atashikwa sana, basi nyinyi kundi lenu kama vijana mtaani pale mnaenda. Hakuna magomvi, hakuna mtu kukabwa, hakuna kuibiwa, vijana wote wa pale mnaenda pamoja kwenye Idi na mnarudi pamoja. Kwa hiyo inakuwa siku ya furaha mpaka dakika za mwisho.
Na nyinyi pale Buguruni mlikuwa mnaenda sehemu gani kwenye viwanja vya Idi, au mlikuwa mnaenda wapi kutembea kama hakuna viwanja?
Bahati nzuri miaka ya zamani kulikuwa na viwanja vya wazi vingi sana. Hata Buguruni pale kwa sehemu za ambao kule sasa hivi wanaita Sheli, ni kuna viwanja vikubwa kabla ya Idi.
Pale Buguruni Sheli pale.
Buguruni Sheli. Basi kushoto imecheza sana basi.
Mlicheza sana pale.
Kushoto kwake hapo kuna viwanja vikubwa sana vya Idi pale.
Pale ilipojengwa shule ama sehemu gani?
Pale penye kwa shule pale, ile shule yote pale siku ya Idi haionekani ile. Yote inachanganywa, watu wamejaa kule ndani wanazunguka shule. Wakati huo hakuna masuala ya wizi, hakuna sijui watu waingie shule akaibe vitu gani. Basi paka kipande kile cha CCM kile chote watu wanakizunguka kile. Idi fulani nzima muda wote pale. Mpaka saa tatu saa ngapi ndio kuna katika, kwa sababu siku hizo watu wakati huo kwa wakeshi. Tofauti na siku hizi na Idi mpaka asubuhi. Sasa hivi watu saa tatu, saa 4, saa 5 basi watu wanarudi majumbani mwao. Kumetulia tulivu, hujasikia mtu kakabwa, hujasikia mtu kapotea, hujasikia mtu kesho yake ile. Maana ile wakati wa zamani zilikuwa zinaendelea kweli kweli. Kesho yake tena. Yaani furaha yake tena kama ile ile.
Kama mmezaliwa upya.
Na mpunga unapikwa vile vile.
Na nguo mpya. Nguo mlikuwa mnanunuliwa ngapi kwa siku? Kwa sikukuu?
Mara nyingi kwa hata mbili, moja. Yaani watu huwa, yani watu wakati huo walikuwa wachunguzani sana, ukavaa nguo, ukavaa nini, lakini siku hata ukipata tena ile nyingine basi vitu vinaenda. Sio watu wakati ule yani furaha.
Kikubwa mfurahi.
Sio watu wa kuchunguzana sana, fulani wamekosa, fulani wamepata. Yani watu walikuwa wanaishi kama familia, wanaishi kama jamii moja. Kwa Idi tena kesho yake tena. Kwa hiyo kesho yake tena zakamwambia bana, sasa hivi twende Idi kubwa ilikuwa Mnazi, sehemu inaitwa Mnazi Mmoja. Nendeni Mnazi Mmoja kutoka mnatoka mnatembea tu.
Mguu tu.
Mara nyingi siku ya pili yake baba kidogo anakuwa anapumzika na mambo yake mengine mengine, lakini sasa mnakuwa vijana watoto na mnaenda kule. Ni jambo la furaha kweli kweli, kwa Idi ya furaha mnapoenda mpaka mnarudi, kwa sababu hakuna mambo yale makubwa makubwa ya maajali ajali, magomvi magomvi, labda si nini mkakabwa, siku fulani hakuna, ni siku ya furaha tu mpaka dakika, mpaka karibu siku nne zote furaha. Mpaka katika nasema mnaweza mkajisawa hata siku ya tano kasema bado ipo Idi nini, mnaweza mkavaa tena nguo vile vile, lakini sasa mradi tu, lakini mtakuwa mnazunguka zunguka mitaani pale, sasa kumbe Idi hamna.
Ili mradi tu mfurahi. Kipindi hicho Buguruni kuna mabonde mabonde, mapori, sio kama sasa magorofa.
Haya na kuna umeme giza giza, lakini bado yani kuna furaha tu, yani jamii ilikuwa iko pamoja, watu wote walikuwa kama ndugu pamoja, kwa hiyo wote wanashirikiana.
Kwa kumalizia kipindi chetu tunaelekea ukingoni sasa. Kitu gani ambacho nakikumbuka hadi leo unasema da, natamani kama ile jambo lingejirudia?
Mimi nakumbuka wazazi, ili kidogo nakumbuka wazazi, nakumbuka wakati ikifika Idi nakumbuka sana familia ile, baba na mama na ile familia, wakati hiyo tupo pamoja, tunakula pamoja, chakula pamoja. Nasikia sasa mama anatoa, baba anatoa oda kwa mama, hao wavae nguo zile, nguo zilikuwa zinatolewa zile nguo zile katika nani hao, katika sanduku, katika sanduku natolewa valishe, tunavalishwa soksi, tunavalishwa nini, basi tunavalishwa pale.
Kwenye sanduku
Ndio nakumbukaga sana ikifika siku ya Idi, hawa wavae vizuri hawa ili waende katika Idi. Na wazazi wakati huo jinsi mama wakati mwingine haendi, anavyoacheni baba na anakuangalieni, anatoka nje anaangalia jinsi mnavyoondoka. Na taratibu wakati mwingine tulikuwa tunafanya kuwarehemu wazee, tukikaa pale, jamani, asubuhi Idi leo kwanza tunafanya dua ili Mwenyezi Mungu afanye wepesi. Tamaduni hizi siku hizi zimesahauliwa kidogo. Dua yani safari yenu wenye nyepesi, kila kitu kiwe chepesi. Lazima tunafanya dua kwa kila kitu mnachokifanya.
dua kwa kila kitu mnachokifanya. Mimi nikushukuru sana. Nikushukuru sana, tupa moment, naona muda wetu.
Ila nawahusia tu wazazi wenzangu wale sasa hivi nawahusia, ndio usia wangu, wasisahau, wasiwache watoto pekee yao katika Idi.
Wasiwache watoto wao peke yao katika sikukuu ya Eid.
Japo siku hizi bize, washirikiane nao watoto, wawaoneshe, kwa sababu wanajifunza kutoka kwao. Wao wakiacha, ndio tumejifunza, wakiacha kuwashirikisha watoto wakakaa nao wakafanyaje, na watoto nakija kwa watoto wenzao ambao ndio wajukuu wetu, na atawaacha hivyo hivyo, itakakati watoto watakuwa kivyao, kiamka kiidi kivyao. Asubuhi siku hizi utakuta watoto asubuhi siku ya Idi wanacheza mpira.
Itakuwa Eid sio Eid tena.
Wametoka katika Idi. Zamani hakuna, zamani yani ni Idi tu. Sasa hivi unaweza kukuta kumepoa.
Kumepoa. Mambo ya taratibu taratibu.
Kwa furaha.
Basi nikushukuru sana Sheikh nani
Asante sana. Saidi Chuma Mkwangwa Sale.
Mkwangwa Sale. Hilo jina kidogo inabidi ujipange. Nikushukuru sana kwa kutupa
Jamaa mmoja anaita Mkanga Swala naliko kabisa.
Mkanga Swala chumba cha mkoloni. Nikushukuru sana, umetupa story ambayo Sisi miaka hiyo hatukuwepo. Mimi miaka 70 huko sikuwepo, lakini nashukuru umenipa moment Buguruni ilivyokuwa miaka hiyo, na Allah akupe umri mrefu tuweze kupata mengi kutokea kwako, tupe stori za nyuma huko, itakuwa funzo kwetu sisi pamoja na watazamaji ambao wanatazama. Mtazamaji, kwa nukta hiyo hatuna la ziada, ni kutakie tu Idi njema, lakini tutakuwa tukizungumza na watu kadha wa kadha ambao wamesherehekea Idi miaka hiyo ya nyuma, kama mzee wangu mzee Chuma hapa miaka 70 huko ametupa story jinsi Buguruni ilivyokuwa. Endelea kutazama Africa TV, tuna vipindi bora kabisa katika msimu huu wa Eid. Kwaheri.
لمين العيد؟ وللي صلى العيد بمسجد بالتكبير بصوته يغرد، للي صلى العيد بمسجد بالتكبير بصوته يغرد، سبح وهلل ما بيتملل، سبح وهلل ما بيتملل، وبيستاهل انه يعيد. لمين العيد؟